Mchekeshaji kipindi cha jahazi kile cha jahazi kile, maana yake hatutaisikia tena sauti yake katika upya wake na matani yake wakati uko kwenye foleni na barabara ukiwa unasikiliza Clouds FM. Lakini katika dakika moja hii tuwaombee ndugu zetu wa Clouds, wanapitia kipindi kigumu. Sio rahisi kupoteza bosi ambaye kwa ndio msingi na moyo, lakini tena kuja kupoteza mtangazaji mashuhuri. Picha hiyo ingekuwa ni kampuni yako, ungeona ugumu na uzito unaopitia. Kwa hiyo naomba kwa dakika moja tukae kimya kama sehemu ya ishara ya kuomboleza, lakini ya kumwombea kwa Mungu ampokee mahala pema peponi, na kesho atakapozika basi tumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Mungu amlaze Ephraim Kibonde mahala pema peponi.